Sasa tupate taarifa yetu kuu kumhusu jaji wa mahakama ya juu zaidi Phillip Tunoi ambaye amekanusha madai kuwa alipokea hongo ya zaidi ya shilingi milioni 200 ili kufanya maamuzi yatakayopendelea upande wa gavana wa Nairobi Evans Kidero katika kesi iliyokuwa inamkabili. Akizungumza na KTN, Tunoi amesema kuwa kuna njama ya kumharibia jina. Francis Mtalaki na taarifa hiyo.
Brought about or have you seen them just in the
Hatimaye Jaji Phillip Tunoi amezungumzia kuhusiana na madai kuwa alipokea rushwa ya shilingi milioni 200 kutoka kwa Evans Kidero na mawakili wake ili kumpendelea katika kesi iliyomkabili. Tunoi anakanusha kwa kimya kipana.
I was really perturbed and I would not hesitate to leave the judiciary immediately if my accuser can prove an iota of my wrongdoing.
Anasema siku zote amekuwa mwaminifu kazini. Je, anamfahamu Geoffrey Kiplagat anayemlimbikizia lawama hizi?
He may have seen me in Eldoret town where I live. He may have seen me walking in the streets of Nairobi, but I've never shaken his hand. I've never seen him.
Uchunguzi wake aliyofanya ni kuwa Kiplagat hupenda sana kutembea nje ya mahakama kuu na kufahamu ofisi yake haimaanishi kuwa amewahi fahamikiana na si yeye tu bali hata gavana wa Nairobi Evans Kidero hawajawahi kaa mkao naye.
I've never met Kidero physically. I've not even greeted his hand. I'm sure he must have seen me in court or anywhere, but I've never been close to him. I've never spoken to him.
Aliongeza kuwa umri wake na kesi iliyoko mahakamani iwapo anapaswa kustaafu pamoja na vitisho vya yeye kustaafu ndivyo sasa anavyovitazama kama njia ya kumtia doa. Zaidi ya hayo, Tunoi amelalama kuwa uamuzi utakaofikiwa hapo kesho si sawa, kwani hata hajafahamu tuhuma zake na hajapewa nafasi ya kujitetea.
During the forthcoming general elections is worrying so many people. Who are the judges who may hear the petition in the presidency case? Which judge leans towards his group? Which judge belongs to the opposition? Which judge belongs to the or in good terms with the executive? That is the position there.
Jaji Phillip Tunoi ameapa kuwa yeye ni mweupe kama pamba na kuwa kamwe hataondoka katika idara ya mahakama. Lawama zote na shutuma akazielekeza katika uchaguzi wa urais mwaka 2017. Francis Mtalaki, KTN Leo.